Mambo anasemaje?
Mambo poa mwanangu.
Vipi kwa wasanii ambao unaona wasingeli? Kitu gani ambacho wafanye ili kuona wafikie kama wao walipofikia?
Mimi napenda msanii ambaye anapenda sana ubunifu. Kuanza kuongea tu kumbe washabiki supporteni mziki wetu wa Singeli, na sisi ndio tunaongoza kupiga matamasha makubwa ya kiserikali. Mimi na Sholo Mwamba, lakini sisi hamtuoni kwenye ma Instagram wala nini. Hivyo.
Eh bwana, mimi napenda kumuita kabali yao Msagasumu, au sio mfalme wa Singeli kabisa. Hivi Msagasumu, sasa Singeli sasa hivi inaonekana kabisa inaenda, na kuna baadhi ya wasanii wapo mtaani ni wadogo madogo, wengine wana, kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia Singeli na matabaka yake wenyewe wanaita kuna bakola, kuna nini, silaza ambazo nyinyi ndio mlizoanza nazo hizo, na sisi tukaja tukaingiza si muziki wetu fulani hivi. Sasa ni kitu gani ambacho wasanii wanatakiwa wakifate ili mradi sasa wote tuje tuheshimike? Hata ikitokea mtoto mdogo wa miaka 5 anaimba Singeli, basi naye watu wamshangae na wakuione kitu cha ajabu, kwa sababu sasa hivi sio kitu cha ajabu, imekuwa kila mtoto mwenye umri mdogo hawezi kwenda shuleni, anafanya tu muziki tu. Kwa maana hiyo elimu hana, anataka kufanya muziki. Unaelimisha nini hao watu ambao mtaani?
Kwanza wajue mziki wa Singeli sasa hivi umekuwa tofauti na zamani. Mziki wa sasa hivi wa Singeli umekuwa tofauti na miaka nyuma. Miaka nyuma wakati mziki unaanza tulionekana wauni, wavuta bange, lakini sasa hivi serikali inajua mziki wa Singeli. Na ndio maana hapo kwenye tamasha kama hili ukuti mtu wa Bongo Flava unakuta watu wa Singeli, yani kujisi gani kumbe mziki ulivyokuwa. Hilo moja, lakini la pili kwanza nataka nidhamu. Sholo Mwamba mimi naamini mpaka kumfika hapa nidhamu, kumheshimu mtu aliyotangulia. Kumheshimu mtu aliyotangulia ni jambo moja muhimu sana. Alianza kaanza. Hiyo ndio sababu pekee ambayo watoto wanakuja sasa hivi wanatakiwa waangalie. Kwanza kumheshimu, kama Sholo Mwamba kashatangulia, hata nifanye nini siweze kumfikia Sholo Mwamba kwa sababu ndio tayari kashafanyaje, kashakuwa. Kwa hiyo inatakiwa nidhamu. Nidhamu kumheshimu mtu aliyotangulia, kumbe kujua huyu bwana ndio kaanza muziki, hata kama kafulia lakini ndio kashaanza, kumbe hivyo. Kwa hiyo inatakiwa kumbe heshima. Ukishakuwa na heshima hiyo, basi wewe unaweza kupata vizuri kabisa muziki.
Eh bwana, tusiongee sana hapo, umemsikia kabisa habari yao Msagasumu. Mimi hapa kapteni wako Mwamba Geo Chuma Nondo Stili Waya Nondo Mjerumani. Usikose kufuatilia Kitenge TV. Eh bwana, we kama una ghetto mwanangu ndio funguo. Alo we.